Hamna nyimbo. Ndio maana Feruzi alishaongea, Tanzania kuna mziki classic na kuna mziki makopo.
Feruzi aliongea.
Alishaongea. Mkamwona teja yule. Bora ingekuwa nyimbo pua, ngoma pua. You know what I'm saying, my friend? You know what I'm saying, my friend?
Kwa hiyo hii ngoma na Single Again inaingia asilimia ngapi?
Sasa hapo, yani hapo ndo unapotoka tugombana mimi na wewe. Single Again ni bonge la giant bana, achana kufananisha fanisha na utumbo bana na uyoga. Vipi babu? Taratibu bana.
Hii nyimbo hii ugenini haichukui point.
Hata draw achukue.
Eh?
Eh, nakwambia.
Hii ngoma ugenini
draw achukui. Anachukua goli tatu na pointi tatu watu wanaondoka nazo. Achukui.
Nigeria itafika?
Haifiki.
We.
Nakwambia.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.
Yes, bwana, leo ni wasaa ambao tumeamua tupige story kidogo na meneja Dingano wa Konde. Bila shaka meneja kama meneja ameona nyimbo ya upande wa pili, nyimbo ya mwanadada Zuchu. Ngoma inazidi kwenda viral, ngoma inazidi kupongezwa kweli kweli mtandaoni, inazidi kufanya vizuri. Nikaona nimtafute meneja Dingano wa Konde anazungumziaje baada ya kuona ngoma ya mrembo Zuchu, mtoto huyu wa Mama Khadija Kopa pamoja na Diamond Platnumz. Inaonekana pale Diamond Platnumz amemtorosha bibi harusi. Familia inamtafuta bibi harusi yuko wapi? Bwana ni aje mkuu? Naona umeamua leo uanze kwa tabasamu. Umefurahia ngoma ama ni nini?
Hamna, nafurahia maisha tu.
Vipi lakini?
Fresh.
Una kama kawaida. Umeona ngoma? Utaniua.
Hamna nyimbo. Ndio maana Feruzi alishaongea, Tanzania kuna mziki classic na kuna mziki makopo.
Feruzi aliongea.
Alishaongea. Mkamwona teja yule. Alikuwa anamaanisha kuna mziki classic unaeleweka, hata Mnigeria anasikiliza, alafu na mziki makopo ndio huu tunasikiliza sisi kila kukicha. Tunagombana gombana hapa, anajua, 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 anajua. Makopo tupo tena pigwa pigwa mjini hapa. Ila classic lazima wazungu wacheze, wa Nigeria wacheze. Namba zako zitahesabika tu. Hiyo ngoma ukitoa utasikia sijui Zambia mchukua namba ngapi, sijui Zimbabwe, sijui na Nigeria, sijui Ghana, sijui Cameroon. Yaani namba zenyewe zinakuja. Yaani ngoma ukitoa ikiwa kali, zenye namba zinakuja. Yaani mwenyewe unashangaa he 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 he.
Bwana, tupo na meneja Dingano wa Konde anajaribu kidogo kuchambua ama kutupa maoni kuhusu ngoma ya Zuchu ya Utaniua ambayo Zuchu amemweka Diamond Platnumz mle ndani. Meneja Dingano anasema kwamba hii ngoma haiwezi kwenda viral zaidi.
Umeelewa sijui? Watanzania tunataka tuamke. Yaani itabidi ifike kipindi, si ndio bana, tuongee ukweli. Tuache utimu, tuache ujinga ujinga, tuache upumbavu upumbavu, tuache unafiki unafiki. Lazima tuwaambie ukweli wasanii wetu waweze kufanya kazi nje ya mipaka ya Tanzania. Hapa Tanzania hapa tayari tumeshawazoea. Single Again ni bonge la giant bana, achana kufananisha fanisha na utumbo bana na uyoga. Vipi babu? Taratibu bana. Kwa nini ninavyokuambia kuna muziki classic na makopo classic unashindwa kunielewa? Ya, nadhani umeshanielewa hapo mtangazaji. Kwa nini hawataki kutupa taarifa bakashasha mzuri za mjomba liko? Habari za ngoma hizi tumeshazizoea hapa mjini. Hapa juzi kati hapa DJ nani sijui na Harmonize imetoka fresh, atatoa Zuchu fresh. Kuna ngoma zimetoka kibaba kina Marioo nini nini fresh. Na ngoma zinaenda sio mbaya. Tunataka habari za Mwambino. Mbona mpaka sasa hivi hatupati habari kamili? Mbona wewe unipe habari kamili au nikupe? Kwa sababu wenyewe hapa yani mnaficha hii kitu hii. Unakuja na ngoma hapa. Wewe umeshajua udambu udambu wa nini maana ya kule show imeahirishwa? Ushaelewa?
Kuachia ngoma
kwenye point kwanza. Part 1 na kuja part 2, part 3. Tutazungumzia ngoma. Na kuuliza wewe unakuja hapa sijui ngoma, sijui kufanyaje, sijui kufanyaje, sijui kufanyaje. Achana ngoma kwanza. Makaa ya mawe vipi huko aliko? Yuko wapi kwani? Makaa ya mawe.
Ndio nani?
Mwambino.
Mwambino wewe hujui wapi?
Ndio nikuuliza wewe sasa, nikukumbushe kwanza, labda mimi ndo nianze story na wewe, kwa sababu unakuja kunipa story zingine mpya mpya wakati kuna story ya moto bado haijaisha moto wake.
Sasa Diamond si yupo kwenye ngoma, umuone kwenye ngoma ya Zuchu?
Achana ngoma ya Zuchu.
Ngoma ya Ujerumani na kwake yeye. Kolabo ya ugenini na nyumbani. Imeishia wapi?
Wewe bora ucheke tu au sio? Meneja aicheka ngoma Utaniua ya Zuchu na Diamond.
I say, mbona ficha ficha unafiki hapa? Wanatuletea ngoma tena wakati kuna mambo mengi hapa tujaanza kuyajua jua vizuri. Tupate taarifa kamili kwanza. Au sio bana? Vipi kati ya Ujerumani na Mwambino? Hii mechi imeshija. Bado mnaficha waandishi mpaka sasa hivi. Subiri kwanza. Bado mnaficha waandishi mpaka sasa hivi. Wewe umeshindwa kumtafuta H Baba mpaka sasa hivi, hujamtafuta H Baba ili aelezee ile swala mjomba wake likoje. Mpaka sasa hivi hapa sijaona interview yote PTV umemfuata H Baba kumzungu au Pimbi labda azungumzie. Mimi sijaona. Wako kimya. Manyara sijui. Okay. Tuachana haya. Ila lazima tupate jibu. Yaani tupo kwenye swali lako nitalokujibu, lakini hili lazima tulipatie jibu sahihi. Kwa nini Mwambino kala KO Ujerumani?
Ujerumani.
Nyimbo ya Zuchu na Diamond, nyimbo mzuri.
Nyimbo nzuri.
Kiasi chake.
Umeikubali.
Yaani nyimbo mzuri kiasi. Mimi kuna ngoma naikataa ndugu yangu. Mimi naangalia na umakini wa ile ngoma ikoje. Imebeng kiasi gani? Imekiki kiasi gani? Imetrend kiasi gani? Unajua kuna ngoma alafu na nyimbo.
Hii ni ngoma ama nyimbo?
Hii ngoma.
Hii ni ngoma hii. Imekuja mjini.
Ndio nazokuambia zile ngoma zao zile. Alafu kuna nyimbo. Nyimbo ndo kina Single Again. Anachukua dola kwa Marekani. Single Again. Ngoma ndo hizo. Kwa hiyo ngoma mzuri kiasi chake.
Kiasi chake.
Lakini najua hii ngoma imetoka kwa sababu gani? Kuziba ziba haya mambo mapengo mapengo ya katikati hapa. Hapa katikati kulikuwa na mwanya hapa ambao ueleweke.
Kwa hiyo ngoma imetoka kwa sababu.
Kwa sababu za msingi. Kuficha ficha madudu madudu yaliyofanyika hapa katikati.
Okay.
Za uso. Chali. Wanatuletea ngoma. Sasa ngoma wa ngoma. Masikio yetu si hapo kwa Mwambino, Ujerumani. Masikio yetu si hapo kwa Makonde, Marekani. Yaani sasa hivi hata kama kitu, yaani hapa itoke nyimbo, taarabu, nini nini, wala tuko huko sisi. Tuko na wale jamaa kule.
Walioenda kupiga show mbele.
Wapinzani. Simba na Yanga ndio tunaoangalia wao sasa hivi. Kwa hiyo siku ya Simba na Yanga ukisikia bana mechi ya Simba na Yanga wiki hii, unajua hamna chochote kinachofanyika mjini hapa. Heka heka za Simba na Yanga. Tuongo nakosea jomba? Kwa hiyo si masikio yetu yote Tanzania tuko kule kwa Mwambino na mjomba Kilandage. Nani anachukua KO, nani anachukua pointi 3.
Sawa. Tetesi za kwamba hii ngoma imefanana na ile ngoma ya Harmonize ambayo amemweka Feza Kessy mle ndani, kwa sababu ukiangalia kuna sehemu Diamond Platnumz amelala na Zuchu, lakini pia kule kwenye ngoma ya Harmonize na Feza Kessy Diamond Platnumz amelala na Zuchu. Yaani picha zimefanana kabisa.
Hamna kitu.
Wewe haijakugusa.
Hamna idea.
Haijakugusa hii ngoma.
Zile tu.
Na kigeni. Wewe hujashtuka kabisa.
Kabisa. Yaani nishtuke. Nashtuka vipi na ngoma pua hii? Bora ingekuwa nyimbo pua, ngoma pua. You know what I'm saying, my friend?
Sio chuki hizo ambazo naamua kuzile.
Chuki za nini sasa?
Sasa vijana wametoa ngoma.
Nayo kwenye simu yangu. Ngoma hiyo ninayo kwenye simu yangu. Nimedownload jana nisikilize vizuri. Nimesikiliza. Nimesikiliza kweli kweli yani kwa sababu nisije nikaribu pesa yangu YouTube. Nimedownload kwanza afu ndo nisikilize kawaida.
Uangalie yaliomo yamo.
Nimesikiliza kwa makini sana. Nimekuambia mzuri kiasi chake, lakini usitaki kufananisha na hizo ngoma unazotoka kuzungumzia hapa. Stop.
Kwa hiyo hii ngoma na Single Again inaingia asilimia ngapi?
Sasa hapo, yani hapo ndo unapotoka tugombana mimi na wewe. Yaani wewe umeacha kuchekesha chekesha ngoma unataka kuiweka mwanaume Single Again hapa na hii ngoma jamangu. Mbona ingie akilini? Usitaki mafans waanze kutukana kwenye mitandao.
Hii ngoma ya Zuchu na Single Again hazira ndani?
Mara tano aingie. Bora tuna Single Again wewe. Hii inacheza nani? Mimi na wewe tutacheza hapa fresh. Sisi tunaungana ungana hivyo hivyo. Hizi ngoma kwetu hapa tayari huo muda umeshaisha. Tumeshazizoea. Tumeshazifahamu. Tunataka hizi ngoma zipae mawinguni. Sisi hapa hata kama ukiimba ujinga, ukiimba utumbo, ukitukana, ukifenyeje, ukifenyeje, ukituletea kiki, I don't care, tuko na nyie. Issue ni kwamba je, mtapata mafanikio ya nchi za nje?
Utaniua.
Si mnasema wakubwa? Sasa ukubwa wenu usiwe tu Tanzania. No. Ukubwa wenu upae anga hata Asia huko.
Nchi za nje za wazungu huko. Sijui unanielewa?
Kwani ngoma haiwezi kufika Ulaya hii?
Narudia tena. Ngoma wanazoimba, si ndio bana? Sisi tutazicheza, tutasapoti.
Nyumbani nyumbani.
Sawa eh? Yes. Yaani hizi ngoma zote ninazozungumzia hapa hizi, sawa bana? Yaani za nyumbani. Sasa kuna ngoma za ugenini.
Ukienda ugenini,
Juzi nimekuambia ngoma za ugenini zinakuwaga ngumu, mechi za ugenini zinakuwaga ngumu. Wasanii wetu wengi wanaimba nyimbo za ndani. Wanaimba nyimbo za mechi za ndani. Hawaimbi nyimbo za gemu za ugenini. Kuna nyimbo za gemu za ugenini, imba nyimbo 10, 20, lakini kuna nyimbo moja au mbili ukachukua pointi hata moja ugenini.
Hii nyimbo hii ugenini haichukui point.
Hata draw achukue.
Eh?
Nakwambia.
Hii ngoma ugenini
Draw achukue. Anachukua goli 3 na pointi 3 watu wanaondoka nazo. Achukue.
Nigeria itafika?
Haifiki.
We.
Nakwambia.
Ngoma kubwa hii Nigeria igusi.
Nigeria zinafika ngoma zinazojitambua bana. Hata MTV Base haiwezi kupigwa hii.
Eh?
Wewe vipi bana? Kuna ngoma gani ya kibongo bongo inapigwa pale kwenye redio yao? Au kuna channel iliyokutajia hapo? Si Single Again peke yake ndio amepata hiyo bahati tena. Harmonize ndio kupigwa ngoma yake pale imechukua point nini? Imechukua point 5 pale kwenye namba 5. Tena Harmonize ana bahati.
Kwa hiyo hii ngoma
Oya, ile channel zipigwe ngoma za ajabu ajabu pale mwanangu, mayai tu.
MTV hawezi kuipiga hii.
Hata siku moja. Wewe umeshaona ngoma zinapigwa pale?
MTV.
Ngoma za Diamond, ngoma za Alikiba, ngoma za Harmonize. Umeona zinapigwa MTV? Harmonize ndo amepata bahati ya kupiga piga Single Again, Single Again, Single Again, mwisho wa siku mayai mengi ndo imepigwa pale. Pale zipigwe ngoma za ajabu ajabu jomba. Yeah, acha tuondoe unafiki. Ile channel hazipigwi ngoma za ajabu ajabu. Umeelewa? Pale zinapigwa ngoma za kibabe tu duniani.
MTV Base.
Umeelewa sijui. Kwa hiyo ukiona ngoma yako imepigwa pale mshukuru Mungu. Na iko hivyo, sisi tunafuatilia. Ndo Harmonize, nga nyota imeng'aa. Ndio imepigwa pale, imechukua namba 5 kwenye nyimbo zao. Sijui mpaka sasa hivi imechukua namba ngapi.
Nigeria.
Inshallah Mwenyezi Mungu ambariki. Yeah.
Sawa, neno moja kwa Diamond na Zuchu kwenye hii ngoma.
Wapambane sana. Wapambane sana. Mziki sio ule. Mziki wa sasa hivi kama kambale tu.
Mziki sasa hivi?
Kama kambale tu, yote anafanya. Naweza kumuona usoni kwako hapa hapa.
Fanya mziki.
Wao wanatakiwa wapambane, waongeze idea.
Ndio wanapambana vile?
Eh?
Ndio wamepambana, wametoa ngoma.
Wametoa ngoma gani? Bana, ngoma pale. Ngoma oversize ile. Unakijua kitu oversize?
Kwa hiyo ngoma hii ni oversize.
Wanatakiwa wakae chini wajue jinsi gani ya kufanya. Wao sio tuambia sijui kuna ndoa, kuna harusi, kuna nini, kuna nini. Wameona imevuja, wameona wametoa. Kwani si ndio zile clip ambazo tushaziona hapa, tushaziongelea hapa. Jamani, hamna harusi hapa, hamna ndoa hapa. Si ndio yale yale hoja msikie official mtani.
Kwa upande wa pili sasa hivi hamna kitu.
Nimekwambia kuna mziki classic, kuna mziki makopo, umeshanielewa mwandishi. Kwa hiyo unajua upande gani kuna mziki makopo, unajua upande gani kuna mziki classic. You know what I'm saying, my friend? Na unajua pointi 3 zinachukuliwa wapi na unajua pointi 0 zinachukuliwa wapi. Kuanzia ugenini mpaka nyumbani. Wanaume wanachukua pointi 3.
Wanaume.
Lakini kuna makopo, kuna mziki makopo, si ndio bana? Wao wanachukua pointi 0, hata draw wachukue ugenini. Sasa nadhani umeshanielewa hapo.
Diamond akatumiwa message na mpenzi wake, naolewa.
Mpenzi wake gani?
Zuchu amemtumia message, naolewa.
Show ilivyoboma Zuchu alimpigia Diamond anaolewa huko Tanzania.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTVTanzania